Yale tumeona huko ni ya kuhuzunisha sana, sababu tumekuja tukakuta ya kwamba watu wa pande ya Isiolo wamechomewa soko yao, wamechomewa hospitali yao, wamechomewa shule yao, wamechomewa generator ya kupump maji ya kipekee, maji ambaye ndio mahali kimoja pekee ambapo watu wanapata maji imechomwa sasa. Kwa hivyo tumepata watu wako na hali ya taharuki, hali ya wasiwasi, na pia tumeona ya kwamba kuna upungufu ya usalama katika hiyo sehemu. Tumeshuhudia ya kwamba mpaka saa hii hali ya usalama iko mbaya sana. Wananchi bado wanazozana na kuna uwezekano hata leo usiku ama wakati wowote kutokea hali mbaya zaidi. Pande yetu ya Modogashe ya Isiolo kuna hali ya upungufu ya askari kwa sababu ni station kidogo, lakini pande ile ya Lagdera, Modogashe ya Lagdera ni district headquarter ya zamani, kwa hivyo kuna kuwepo askari wengi zaidi, na ya kuhuzunisha ya kwamba hawa askari ni kama wao ni wa huko na wale wengine ya wapande hii. Badala ya kukua serikali na kukua katikati ya wananchi, tumeona ni kama kuna unfairness katika hiyo service delivery.